Na moja.
Mstari wa 10 na 11.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Nani atapata mke mwema bandugu?
Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mmewe humwamini,
Moyo ya mumewe umwamini.
wala hatakosa kupata mapato.
Uaminifu.
Amen.
Amen. Endelea ya kufuatia.
12 yake, humtendea mema wala si mabaya
Umtendea mema nani? Okay.
siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. 15 yake.
Amen. Amen. Haleluya.
Tunasoma na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Amen.
Mke mwema kifupi ni mwanamke mwenye anakuwa msingi ya furaha, mafanikio, amani, pato, uokovu ya mume wake. Mnasikia vile mimi nasema? Njoo mke mwema. Tutaenda tunazungumza sasa kitu kinawafanya msikuwe bake wema. Bwana tusaidie. Mke mwema njoo Mezali 31 inasema. Kifupi, mke mwema ni nani? Mke mwema ni huyu mama ambaye anakuwa kwa msingi ya furaha ya mume wake, wokovu ya mume wake, amani ya mume wake, mafanikio ya mume wake. Biblia inamuita msaidizi, si ndio mlisema? Nasema mke ni nani? Niulizie mwako pembeni yako, kweli uko msaidizi? Mama Bishop biko wanakuuliza geuka. Hauko hapo. Bakikuuliza unajibia. Uniulizie tena mwako pembeni yako, kweli uko msaidizi? Mwangalie macho kama vile alisema ni. Wakolosai 3:18 Biblia inasema wanawake muwatii waume zenu kama Kristo, sivyo? Ni hivyo eh? Nakuya. Nani ananipa furaha mimi mwanaume? Tunaenda sasa. Mnasikia? Asema mwenye anaweza patia mwanaume furaha ni Yesu. Bwana tusaidie. Na ndio maana tuko hapa. Mwenye anapaswa patia mwanaume furaha ni nilikwambia sitaki leo tuende mwile mafundisho yetu tulishaka zoea. Adamu alikuwa na shirika mubustani. Mungu akaona Adamu hacheke. Zingine nyama zote zilikuwa na kwenye inera za rukia na inacheka. Sitaki leo vile. Tukue serious. Tena mabitu tu wasembe. Nani anapatia mume furaha? Mke wake. Tunaanza. Biblia inasema kwa maana Mungu aliona sio vema mume akae peke yake. Akasema nitamfanyia nani? Yesu alisema nitamfanyia shindikane. Yesu alisema au Mungu alisema sio vema mwanaume akae peke yake, Nataka nimfanyie mtu mwenye atakuwa na munyoshola. Mtu kwa tunajibiana yuko na Mungu. Biblia inasema kwa maana sio vema mwanaume akae peke yake, kwa hiyo nitamfanyia mwenye batakuwa wanafanya naye ubishi na kupigana kila siku. Anasema atamfanyia nani?
Msaidizi.
Wa kufanana
na yeye.
Kitu cha kwanza kinafanya msaidizi awe mwema au mwanamke awe mwema ni wakati anakuwa msaidizi. Twende sasa. Msaidizi anakuwa mtu wa utii. Sio Biblia inasema? Sasa utiifu ni nini? Utiifu ni kutembea sawa sawa. Dada Riziki anasema wa kufanana naye. Ni kusema inabidi wewe mwanamke utembee sawa sawa na vyenye mume wako anataka.
Ndio.
Ndio utiifu. Shida kubwa tunakuwa nayo, tunaanzia hapo. Wamama wengi wakati yenye mlikuwa mungali babinti, mlijifanya watiifu. Hakuna jina yenye mkutuitaka. Sabuni ya roho. Na ile roho unaisema ungali kwenu. Siku tu alikuoa kisha kuzaa watoto mbili tatu, unakuwa sha na mbele ya watoto unamjibu. Sasa baba baba pastere baba biko na makazi mu mahuduma, manake wao wanajua tu kama James hakuna hawezi nifukuza. Mfano James atanifukuza. Dunia yote itasema nini? Na wazungu ndio wanasema maana yake mbingu haiko haki. Ule alifukuza bibi yake. Afanye ingine dhambi ni hapana kufukuza. Ni mafundisho tena ndio tufundisha. Sasa inawafanya vichwa vyenu vinaharibika. Kisha tunaanza ishi na nyie, haiko sababu tena tunawapenda, lakini sababu watoto wako.